Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia, na wenye haki watapewa matakwa yao.
Mungu wetu ni Mungu wa mema. Lakini utakuta vile Mungu anavyotutakia mema, utakuta mwanadamu amejaa uoga. Amejaa uoga ambao unamzuia kutenda ile haki, unamzuia kufuata ile haki, unamzuia kukaa kwa ile haki kwa ajili ya uoga. Utaona mtu anaogopa watu, nitaambiwaje? Watu watasemaje? Nikifanya hivyo nikionekana nitaambiwaje? Ile haki ameiacha, na haki ni ya Mungu. Sasa badala ya mwanadamu kuogopa Mungu, utaona kila wakati mwanadamu anaishi akiogopa watu watasemaje, nitaambiwaje. Ile haki ya Mungu anaiacha, maana mule moyoni hana kule kuogopa Mungu. Ungekuwa na kuogopa Mungu, au mwanadamu akijaliwa kuogopa Mungu, utaona kila wakati anajihadhari na dhambi na ubaya na mwenendo mbaya, matendo yasiyofaa, kwa sababu ndani mwake ana neno kuogopa Mungu. Lakini unakuta mwanadamu anaogopa watu, anaogopa mwanadamu mwenzake, akimuona hivi, akimsikia nimenena hivi au nimefanya hili, utaona mtu hata anateseka, dhambi anaijua, anaielewa. Mtumishi wa Mungu anahubiri kila wakati na anakumbushwa dhambi yake, lakini sasa hatafikia ile haki ya kusema naenda nikatengeneze hili neno. Anaogopa, anasema sasa hata hivi nilivyofanya, nikienda nikinena nitaambiwa vipi? Ana uoga wa kuogopa watu badala ya kumwogopa Mungu aliyemwonyesha hii dhambi ili amhesabie haki. Amen. Sasa unakuta mtu anaogopa mwanadamu, anaogopa watu. Hata wengine hapa kuna kazi za Mungu nyingi Mungu ametenda maishani mwao, lakini kwa ajili ya uoga, hata akiambiwa ashuhudie hawezi, ni muoga. Anaambiwa anasema basi kanisa lote hili watu wananiangalia, watu wananisikiza. Husikizi wewe, watu wanasikiza zile kazi za Mungu wa missionary alizotenda maishani mwako. Amen. Kwa hivyo usikilizi wewe, lakini kwa sababu umuoga, huna kumwogopa Mungu, kumheshimu Mungu, wapewa kuogopa wenzako, washirika wenzako, waamini wenzako, wapewa kuwaogopa, ndio maana unakaa mbali na ile haki. Lakini Mungu anasema ungekuwa mwenye haki, ungejaliwa kuwa mwenye haki au kutenda haki, kutimiza haki, ungepata matakwa yako. Amen. Ndio lengo la Mungu.